Kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Na pia tuko naye hapa Sania Sabri, mtoto wa marehemu Masogange, akiambatana na baba yake mzazi Bwana Sabri. Karibuni sana, na wamefika tayari rasmi kwa niaba ya kuzungumza kitu chochote kuhusiana na uzinduzi wa siku ya mashuhuri pamoja na uzinduzi wa filamu ya Hukumu. Kwanza kabisa ningependa kumkaribisha mwanangu Sania, karibu.
Asante.
Una chochote cha kuambia waandishi wa habari kuhusiana na usiku huo na kitu ungependa watu wajue?
Tuombe Mungu siku hiyo ifike salama, wote tuwe salama. Pia nilikuwa napenda kuwaambia namshukuru sana Uncle Rami ambaye alosema atanifikisha mpaka malengo yangu nayotaka yatimie.
Nafikiri wote mmemsikia, na pia ningependa kuchukua nafasi hii kumkaribisha baba yake Bwana Sabri, karibu kwa kuzungumza na waandishi wa habari.
Asante sana. Nashukuru sana kwa kutualika Rami kuja hapa kuzungumza na waandishi wa habari chochote kuhusiana na hii swala la hii movie. Kwanza tunashukuru siku imefika tuje kuangalia wote, na pia tunasisitiza mtu yoyote naye aje kuja kucheki hii movie. Mimi sina mengi zaidi kwa sababu siku hiyo itatukumbusha vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi nasema watu waje kwa wingi kuja kuangalia hayo. Unasema siku nyingi, kwa sababu tangia akiwa mdogo alikuwa anaonyesha anayo hii talent. Kwa hiyo swala la wakati kufika kuonyesha hadharani talent yake.
Yeah.
Mimi talent yake nilikuwa naiona, ila kwa mara ya kwanza yeye alikuwa ananiambia, nilimjibu soma kwanza, ukimaliza kusoma utaigiza, nafasi bado zipo, soma kwanza ndio jambo la muhimu. Alikuwa na age kama miaka 9 hivi na miaka 12.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.